Bwana Yesu asifiwe, mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, ujambo na karibu katika neno lake Mwenyezi Mungu. Naitwa Benson Mwanza. Wiki nyingine Mwenyezi Mungu ameweza kutupa kutukirimia, na hivyo nataka tu hii leo tuweze kujitia moyo. Nataka nikupe neno la kukutia moyo na la kukuongoza hii wiki, na hata ukumbuke kwamba Mwenyezi Mungu yuakupenda zaidi. Tusome kwenye Yeremia 29 mstari wa 11. Inasema, maana nayajua mawazo ninayowawazia nyinyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si mawazo ya mabaya, kuwapa nyinyi tumaini siku zenu za mwisho. Maana nayajua mawazo ninayowawazia nyinyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya, kuwapa nyinyi tumaini siku zenu za mwisho. Baba, ni asante kwa neno lako siku ya leo. Mfalme wetu, wacha ili neno likatutie nguvu, acha ili neno likatuhimize, acha ili neno likatuinue, na ili Mungu wetu na mfalme wetu tukaweze kutembea katika ujasiri, tukaweze kutembea tukielewa kwamba sisi tu watoto wako. Mfalme wetu na Mungu wetu, katufunze, acha Roho wako Mtakatifu akatuongoze na atuwezeshe, na hata ninapofunza huyu mtazamaji, Mungu wetu, haya mafunzo na ili imizo likawe la baraka, katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini, amen. Kwa dakika tu chache mtazamaji, ili neno lake Mwenyezi Mungu, unaona hapa nao anazungumza na anatuambia kwamba nayajua mawazo ninayowawazia nyinyi, na ndiyo maana Mungu anatuelewa zaidi. Mungu anatuwazia na ametupangia. Ndiyo maana yeye ni Alfa na Omega, na ndiyo maana kila wakati anatuambia tumkabidhi mipango yetu, naye ataweza kuikamilisha. Tumkabidhi njia zetu, naye atanyosha mapito yetu. Kwa sababu ipi? Kwa sababu Mungu anajua mawazo anayotuwazia sisi, asema Bwana. Na angalia anasema vipi? Ni mawazo ya amani wala si ya mabaya. Nyakati nyingi tunajaribu kuwa na mawazo na ambayo hayaleti amani, mawazo na ambayo unapata kuna vurugu, kuna changamoto. Wakati unapopitia changamoto, wakati unapopitia hali mbaya za maisha, hauwezi kuwa na amani. Lakini Mwenyezi Mungu anataka hata wakati unapokuwa katika hizo changamoto, wakati na ambapo umetama kio miaka yote, Mungu anataka uelewe ya kwamba angali amekushika mkono, angali amekupangia mipango iliyo mema. Kwa sababu ipi? Kwa sababu anataka mawazo anayokuwazia ni mawazo ya amani na wala si ya mabaya. Kwa hivyo ni mimi na wewe kumkabidhi Mwenyezi Mungu njia zetu, ni mimi na wewe kuishi katika huyu Kristo, kuishi ndani ya Kristo, na kisha mengine tumruhusu, maana yeye anatuwazia mawazo mazuri, mawazo na ambayo ni ya amani wala si ya mabaya. Kumaanisha kwamba wakati unapopitia katika hali ngumu za maisha, unastahili kujikumbusha kwamba Mungu ananipangia mawazo yaliyo ya amani. Kwa hivyo ninastahili kuwa na amani licha ya kwamba ninapitia hali ngumu za maisha. Pia ni vizuri umkabidhi Mungu maisha yako, ni vizuri utembee kulingana mapenzi ya Mungu, kwa sababu hata wakati kunakuwa na changamoto, hata wakati kunakuwa na panda shuka, utapata kuna amani yake Mwenyezi Mungu iko katika maisha yako. Nyakati nyingi ukitaka kujua Mwenyezi Mungu angali upande wako, ni amani ipitao fahamu ya wanadamu, kwa sababu yeye ndiye anayetupa hiyo amani, na hiyo amani ndiyo anayotuwazia. Si wakati na ambapo tunaishi na ukosefu wa amani katika akili zetu, katika miili yetu. Ndio utapata hata watu wengine wako na kila kitu wanachohitaji katika maisha, lakini wamekosa amani. Na Mungu anatuambia mawazo anayotuwazia ni mawazo ya amani wala Si ya mabaya. Na anaelezea na kutuambia kuwapa nyinyi tumaini siku zenu za mwisho, kumaanisha ya kwamba si wakati wote mambo yatakuwa sawa, si wakati wote mambo yatakuwa nywee, kuna wakati mambo yatakuwa mabaya, lakini Mungu anataka uelewe hivi, anayokuwazia wewe ni mawazo ya amani, ni mambo mazuri, na pia ni mambo na ambayo ya kukupa nguvu na ya kukupa tumaini katika siku za mwisho. Mwenyezi Mungu anakuwazia mawazo ya amani. Mwenyezi Mungu anakuwazia mawazo yaliyo mazuri. Na ndio maana anatuuliza, si nyinyi ni wa maana kuliko ndege wa angani? Na wale ndege anawalisha, anawavisha. Inatuambia kwamba mwanadamu ni nani ili umkumbuke? Kumaanisha mwanadamu ni wa maana zaidi katika mbele zake Mwenyezi Mungu. Maana amekwambia amekuchora katika kiganja chake cha mkono wake, yani yuwakutazama. Haijalishi nini umekipitia siku ya leo, haijalishi maisha yamekuwa vipi, lakini nataka uelewe hili, Mungu anakuwazia mawazo ya amani. Kwa hivyo vyote unavyovitaka viko kwake Mwenyezi Mungu. Mtafute huyu Mwenyezi Mungu, kaa ndani yake na mambo yatakuwa shwari. Na ndio maana Yesu Kristo akawaambia, kaeni ndani yangu nami nikae ndani yenu, na kisha omba chochote kile unachokitaka na kisha utakipata. Kwa sababu ipi? Anakuwazia mawazo yaliyo mema, mawazo ya amani, mawazo ya kukupa tumaini katika siku za mwisho. Shida ni sisi, kwa sababu tunataka kutembea katika maisha na ambayo yampendeze Mwenyezi Mungu, lakini tunataka huyu Mungu atutendee. Haiwezi kawa vile. Ni sisi tutembee katika njia za Mungu, ni sisi tushikamane katika njia za Mungu, na katika yote huyu Mungu atafanikisha njia zetu. Tunapomuomba atatimiliza mahitaji yetu. Kwa sababu ipi? Kwa sababu anatuwazia mawazo ya amani, mawazo mema ya kutupa tumaini katika siku za mwisho. Mwenyezi Mungu hakuna siku na hata moja atakuwazia mawazo ya mabaya. Kwa hivyo hata wakati unapopitia mabaya, ni vizuri ujipe tumaini, ni vizuri uwe na amani, kwa sababu unajua kwamba Mwenyezi Mungu mawazo yake kwako ni ya amani. Kwa hivyo uelewe tu hilo ni wingu tu linapita na mambo yako yatakuwa sawa. Na ndio maana nasema yote yanatendeka kwa wema kwa wote walioitwa katika kusudi lake Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo kuwa na amani, usihangaike licha kwamba mambo hayaendi jinsi ulivyopanga. Usikose amani, kuwa na amani, maana duniani mnao dhiki. Yesu akawaambia hivyo, kuweni na amani, nimewaambieni haya na ili muwe na amani. Duniani mnao dhiki, lakini jueni hili, tayari nimeushinda ulimwengu, na hivyo tayari ule ushindi mko nao. Na ndiyo maana yeye anawazia mawazo yaliyo mema, mawazo ya amani, mawazo na ambayo ni ya kukupa tumaini hadi katika siku za mwisho. Kwa sababu Kristo aliushinda ulimwengu, ndio maana haustahili kuruhusu dhiki, haustahili kuruhusu ukosefu wa amani ndani yako, kwa sababu Kristo tayari ameushinda ulimwengu, kwa sababu anayokuwazia ni mawazo mema na ya kukupa tumaini katika siku za mwisho. Unapoelewa Kristo aliushinda ulimwengu, kwa hivyo yeye aishie ndani yako ni mkuu kuliko hii dunia. Kwa hivyo unaelewa kabisa utakuwa na ushindi, hata licha kwamba unapitia 1 2 3, hatimaye kutakuwa na ushindi. Tunachoelewa zaidi ni kwamba Mungu anatuwazia mawazo yaliyo mema, mawazo ya kutupa amani, mawazo ya amani, mawazo ya kutupa tumaini katika siku za mwisho. Kwa hivyo usipoteze tumaini, usiondoke katika njia za Mungu. Elewa ya kwamba wakati mwingine anaruhusu upitie na ili akajitwalie sifa na utukufu, lakini jambo moja unastahili kuelewa, amani yake nyakati zote inakuwa na wewe. Baba, ni asante kwa neno lako, mfalme wetu na Mungu wetu, enda ukajitukuze na ukajiheshimishe. Na hata Baba, tunapojipa tumaini tena, wakati mawazo yako Baba umetuambia unatuwazia yaliyo mema ya kutupa tumaini na ya amani na ya kutupa tumaini katika siku za mwisho. Mfalme wetu na Mungu wetu, huyu na ambaye amekosa amani, kampe amani, na elewe ya kwamba anapita katika njia zako sawa, na kwamba unamwazia mawazo mema. Mungu wetu na mfalme wetu, tuwezeshe kushinda na hata yale yote tunayoyapitia, maana umetuambia utaruhusu tupitie Hali ngumu, changamoto na ambazo hatuwezi tukaziepuka, wewe unaruhusu yale na ambayo tunaweza kushinda, maana tayari wewe ushaushinda ulimwengu na ukatupa huo ushindi. Katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini, amen. Asante sana, abarikiwa. Kama hujasubscribe kwenye YouTube channel, tafadhali subscribe Benson Mwanza, na Mwenyezi Mungu atakubariki. Na kuacha na neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sasa na hata milele. Amina.